Nchi zote duniani zinatamani kuwa na usawa wa kijinsia baina ya wanawake na wanaume, lakini swala hili limeonekana kuwa gumu, jambo ambalo linawashtua vichwa viongozi wa Afrika, hususani mawaziri wa fedha na mawaziri wa wizara zinazohusika na wanawake na jinsia kukutana hapa jijini Dar es Salaam ili kujadili kwa kina namna bora ya kupata rasilimali fedha ambazo zitasaidia katika eneo hili. Na katika mkutano huu, Dr. Mwinyi ndiye mgeni rasmi ambaye amezungumza na hadhara hiyo. Watunga sera, mawaziri wa Wizara ya Fedha na Masuala ya Jinsia kutoka nchi 22 Afrika wanajadili na kuja na mapendekezo ya namna ya kumuinua mwanamke katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni katika elimu, afya, ajira na upatikanaji wa ardhi. Mkutano huu ni wa kwanza kufanyika hapa nchini ambao unatarajiwa kuja na majawabu ya changamoto za wanawake kuto kufikia usawa wa kijinsia. Miongoni mwa changamoto zinazotajwa ni matumizi makubwa ya fedha kwenye eneo la usawa wa kijinsia kunakosababishwa na mila na desturi potofu ambazo zinawafanya wanawake kushindwa kushirikishwa kwenye ngazi ya maamuzi na sekta za uzalishaji mali.
Ministers as policymakers need to create enabling policies and legislation that support women in creation of decent jobs, both in the formal and informal sectors, to attain economic justice.
Mawaziri wa sekta husika wa jinsia wanatakiwa kutunga sera na sheria wezeshi zitakazosaidia wanawake na wasichana katika uundaji wa ajira zenye staha katika sekta rasmi na isiyo rasmi ili kufikia haki ya kiuchumi. Lakini lengo lisiwe ni kutengeneza ajira pekee, bali liwe ni kuhakikisha kuwa kuna sheria inayolenga kutokomeza ukatili kuhusu maisha ya kazi yenye usawa wa kijinsia ambao utaondoa ubaguzi katika kuajiri, kupandisha malipo na mafunzo na kupata nafasi za kufanya maamuzi.
Our objective should not be the creation of jobs only, but we have to ensure that we put in place legislation that targets the elimination of gender discrimination at the workplace, in hiring, promotion, pay, training and access to decision-making positions.
Tanzania inaweza kuwa mfano katika swala la kuzingatia usawa wa kijinsia.
The gender gap in financial inclusion has reduced from 10% in 2017 to 4% in 2023.
Pengo la jinsia katika ushirikishwaji wa fedha limepungua kutoka asilimia 10 mwaka 2017 hadi asilimia 4 mwaka 2023.
There has been an increase in the percentage of women using banking services from 66% in 2017 to 80% in 2023.
Kumekuwa na ongezeko la wanawake wanaotumia huduma za kibenki kutoka asilimia 66 mwaka 2017 hadi asilimia 80 mwaka 2023. Juhudi nyingine ni pamoja na utoaji wa mikopo kupitia mamlaka za serikali za mitaa kutoka katika makusanyo yao kwa vikundi vya wanawake na mapitio ya sera ya taifa ya huduma ndogo za fedha na utungaji wa sheria ya huduma ndogo za fedha na udhibiti wake uliowezesha urasimishaji wa vikundi vya wafadhili wa jamii, yani CMGs, ambapo wanachama wengi ni wanawake.
These achievements in women financial inclusion are the result of the increase in provision of national identification number to women. In addition, different financial products are now being accessed by women, such as the NMB Jasiri Bond, which is the first gender bond in sub-Saharan Africa, which finances formalization of community microfinance groups where most members are women.
Mawaziri wa fedha na wizara za masuala ya jinsia na wadau wa maendeleo ambao wamehudhuria hapa wanashauri hatua madhubuti zitakazosaidia katika kufikia usawa wa kijinsia.
Tungeweza tukafanya maendeleo makubwa sana kwa kuacha hizi tabia ambazo ni kandamizi kwa upande wa wanawake.
Understand that gender equality is not a women issue, it is a national development issue.
Lazima tuelewe kuwa suala la usawa wa kijinsia sio la mwanamke peke yake, bali ni suala la maendeleo ya taifa, na hii ndiyo njia ya haraka kuinua uchumi wa nchi na kuifanya kuwa tajiri.
This is the fastest way for a country to become rich.
Mkutano huu wa siku 3 utakuja na majibu sahihi ya namna bora ya kuwekeza kwenye masuala ya kijinsia ambapo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuinua uchumi wa nchi za Afrika. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.